Jina langu naitwa Tumaini Mbembela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ninayetokea Ileje, wilaya inayopatikana mkoa wa Songwe.
Sasa tunaona vema sasa ushiriki wako kwenye mahafali haya ya 23 katika shule hii ya Mbalizi High School. Vipi sasa kuhusiana pia na huduma? Tunaona wewe ni mwimbaji mkubwa ambaye kipekee watu wengi wamekuwa kukufahamu pia na nyimbo zako zikifanya vizuri lakini vipi tunaona ukimya hupo. Huu ukimya huu ni kwa sababu gani? Labda pengine kitu gani ambacho umekiandaa kwa ajili ya watu wanaokufuatilia? Lakini pengine
Asante, umeuliza maswali kadhaa ndani ya sentensi moja. Nianze, umeuliza kuhusiana na ushiriki wangu kwenye hii graduation. Kwanza nimekuja kama mwimbaji ambaye nimealikwa na shule hii, lakini sio tu hivyo, shule hii pia imetambua nafasi yangu kama kiongozi, mojawapo ya viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hii shule inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa uwepo wangu hapa pamoja, nimekuja nimwimbie Mungu, tuimbe pamoja na wanafunzi hawa, tumwambie Mungu haya ni maombi yetu, tunatamani watoto hawa wafaulu sana. Lakini pia niwaambie pia wanafunzi hawa kwamba mimi mnayeniona ni zao la shule hizi hizi za Chama cha Mapinduzi. Nimesoma shule hizi nikaenda mpaka chuo kikuu, lakini sio tu hivyo, nimesoma kwenye shule hizi zikaweza kulea kipawa changu. Mimi nimeanza kuimba toka nikiwa nasoma sekondari, ingawa kuja kurekodi nimerekodi baada ya kumaliza chuo kikuu, ila nimeanza kuimba toka nikiwa sekondari. Kwa hiyo tayari inasababisha kwamba nitakavyoongea na mwanafunzi, tayari mwanafunzi kwanza ataona umuhimu wa kusoma ndani ya shule hizi, lakini pia ataona umuhimu wa kusoma in general, lakini pia ataona umuhimu wa endapo ana kipawa asikitelekeze, hata akiwa yuko shuleni aendelee kukipractice, lakini kuna wakati kitafika kitakuwa kinafanya kazi kama ambavyo ipo kwangu. Lakini kuhusiana na huduma yangu, jamani, ndugu mtangazaji, mimi siko kimya, ni vile tu kwamba sasa hivi kidogo mziki umebadilika. Yaani ukitaka ujue Tumaini ametoa nyimbo, ingia YouTube. Mimi hapa sasa hivi YouTube nina nyimbo ambayo ina wiki 3 na wiki ijayo naachia video nyingine. Kwa hiyo nafikiri tu niwaombe watazamaji wa hii online TV kwamba sasa hivi mziki umebadilika, sio kwamba watatupata tu kwenye CD. Ili wajue Tumaini ametoa nini, waingie kwenye YouTube, wakiandika Tumaini Mbembela basi watajua Tumaini ameshatoa nyimbo zingine mpya hivyo. Lakini tunapokuja kwenye shughuli kama hizi, huwezi ukawa umealikwa na watu unaanza kuimba wimbo mpya. Sio sehemu ya kutambulishia wimbo hapa, ni sehemu ya kuperform wimbo ambao watu wanaufahamu.
nyimbo hiyo mpya ambayo umeiachia, umezungumzia kwamba umeachia ina wiki mbili tu.
Ndio.
Labda sasa inatambulikaje? Pengine mtu
Amesema ndio, amesema ndio, alisema ndio ni Mungu mwenyewe.
Asante.
Amen.
Lakini tunaona kwenye kuna umeperform kidogo sasa hapo jukwani wakati ukiwa unatambulishwa, ukiwa unatambulishwa lakini umeioneje ile hali mwitikio hususa wa wageni waalikwa?
Narudi tena, narudi tena. Ndio.
Tunaona watu wamekutuza tuza, sijui utanigaia kidogo ile hali umeioneje?
Ninamshukuru Mungu na yule MC kwa kweli mimi nimfuatilie, maana ningemalizia na beti la tatu kabisa pale ili ninavyotoka nitoke na kibunda cha kutosha, lakini ukweli imekuwa ni performance nzuri, yani nimebarikiwa. Nimebarikiwa, watu hawa nimewapenda, lakini shule kwa ujumla, mahali pakiwa na neema ya Mungu, watu kiwa na perform wingu linakuwa ni jepesi, ndio maana imekuwa kama vile. Asante.